Lakini wajibu mwingine wa kueleza maneno yake haya kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen amesema masaili ya taswiri ni ijtihadia, haifai kupingana ndani yake. Ni kusoma maneno ya Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala ambayo tumesoma katika majlisi zetu kwa nyuma. Pamoja na kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen yeye mwenyewe ametoa fatwa ambayo tulizisoma kwamba maukifu yake na msimamo wake taswiri kwa aina zake zote mpaka hizi za kisasa ni muharrama, ni haram, ila zile za dharura. Lakini mzungumzaji ukimsikiliza yule kijana anazungumza kana kwamba kauli hiyo haipo. Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi mawqifu yake ni kwamba picha zinafaa. Ukitizama maneno yake, ukisikiliza maneno yake, kana kwamba anataja kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen mawqifu yake mpaka hivi sasa ni kwamba taswir na aina zake hizi za kisasa za photograph jaiz, zafaa, ambayo si maneno sawa sawa, si maneno ya mtu mwenye insafu na uadilifu aliyesikiliza sauti zetu kwa uadilifu, kwa sababu sisi tumebainisha kwamba Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi kauli yake ya mwanzo ni hii, lakini kauli yake ya mwisho ni hii. Tukasoma fatwa mbili za Shekhe, si mnakumbuka hivyo? Lakini kwenye mazungumzo yake kijana utaona moja kwa moja akisema sisi msimamo wetu taswiri jaiz, kwa sababu msimamo wetu ni msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Si maneno ya kielimu haya, ni maneno yaliyosimama kwenye adili na insaf, si maneno ya kielimu na si maneno yaliyosimama katika uadilifu na insaf. Kwa mtu aliyesikiliza, kama anavyodai amesikiliza kuanzia sauti ya kwanza mpaka, na kama amesikia, basi hawa zinampeleka babaya, zinafanya apindue haki na maneno ya sahaba. Kama kweli amesikiliza sauti zetu, basi anajaribu kupinga ukweli na uhalisia, si ndio hivyo? Yani kwa ile bayana tulieleza kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen maukifu yake ni kuharamisha taswiri na aina zake zote ila za dharura. Alafu leo uje tena useme sisi msimamo wetu taswiri ni jaiz kwa sababu ya fatwa ya nani? Sheikh Ibn Uthaymeen. Ndio maana maudhui yangu nikasema sauti za mashambulizi dhidi ya ujinga na ubishi wa kujikalifisha katika kupindua ukweli. Majalisi hizi za al-akh ni majalisi za kujikalifisha kutaka kupindua uhalisia na ukweli. Sasa nisome maneno ya Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzan, asema hivi katika swala aliulizwa, hunaka kathirun min talabati al-ilmi yaqulu inna mas'alata at-taswir mas'alatu al-khilafiyya. Sheikh anaulizwa na muulizaji kwamba wengi katika wanafunzi wanasema mas'ala ya taswir ni mas'ala khilafia, yani kwa maana ni mas'ala yenye khilafu ambayo ni qawi mutabar, haifai kukatazana sisi, kupingana, kunasihiana. Sheikh akasema kullu shay jaa fi al-khilaf, kila kitu pamekuja ndani yake khilaf, lakini dalili ma'man, kinachoangaliwa dalili iko na nani? Mahadithi Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kinachoangaliwa ni kwamba dalili iko na nani? Kwa haki iko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu fihi khilaf, ma huwa alkhilaf? Alafu mtu anakuja anasema masala haya ni khilafia. Ni ipi hiyo khilaf? Nahnu ma tu'bidna bil khilaf, tu'bidna bittiba'i dalil. Sisi hatujafanywa tuabudu kwa kuangalia khilaf. Kwa maana kwa sababu kuna khilaf, atakuja maneno yake hapo mbele, anasema muda wa kuwa hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, basi sisi hatulazimishi kufuata mawkifu hii. Mshkila uko wapi? Kwa hiyo tuchague, kila mmoja achague kauli yake anaona yeye itafaa na maslahi kwake achague.
Yani tuwe hivyo sasa. Muda wako kuna khilafu, basi kila mmoja achague anachotaka yeye. Naona kauli hii ndio sawa kwa mimi na maslahi, fuata. Wewe unaona hiyo mushkila uko wapi? Yani hao ni tatizo liko wapi? Ndio msingi wa Uislamu huo. Sheikh akasema tuubidna bitibai dalili, sisi tunataka tuabudu kwa kufuata dalili. Na ndio maana kila tukiwa tukinukuu kauli za mashekhe na maulama tunasisitiza kwenye kipengele wanapotaja dalili na hoja, tunatoa msisitizo pale. Hatukuwa tunanukuu tu kwamba kwa sababu ni fatawa za ulama, tukitaja na mategemeo ya hoja walizozitegemea tunaashiria na kusisitiza pale. Al-Alama Sheikh Ubaid al-Jabiri pia ameulizwa swala hilo hilo kwamba masala ya taswiri nyinyi mnayapinga kwa baadhi wanaofanya hivyo, masala khilafia hayo. Akasema hadhi mushkilatu tatabu al-khilafiyat, huu ndio mushkila wa kufuatilia masala ya khilafiyat, sehemu zenye tofauti na khilafu. Walakin nahnu naqul lahum, sisi tunawaambia awalan hadhihi suratan bal hiya la zala suratan lughatan wa aqlan wa shar'an. Sisi tunasema kwamba kwa mujibu wa dalili hizi pia ni sura kilugha, kiakili, kisheria, kisha akataja adilla. Kwa hiyo anatulea kwamba tuwe ni watu wa kutizama dalili kwenye kipengele chochote kile, si kuangalia maulamaa wamesema hivi, pale yuko mwanachuoni fulani, wewe unawezaje kupindua maneno ya Sheikh fulani wewe? Na hapa pia tunawaambia Waislamu kwamba maulama wana ijtihadi, wana nafasi yao, na sisi tunaheshimu ijtihadi yao na ilmu yao, na tunawapenda maulama wetu. Tunapozungumza na maduati wenzetu, wanafunzi wenzetu, tunapozungumza na mashekhe ambao hawajafikia kwenye daraja ya ijtihadi, msitugeuzie maudhui kwamba tunawakosoa maulama. Sisi tunazungumza na nyinyi ambao sasa mnafuata kauli za hao maulama, mnafanya taklid, mnazifuata kauli za hao maulama ambazo zinaonekana kwa maulama wengine hizo kauli zao hazina dalili. Tunazungumza na nyinyi wanafunzi wenzetu na maduati, mashekhe ambao hawajafikia kwenye daraja ya ijtihad. Sasa msitupeleke kule, wale wana nasibu yao, kama alivyosema Mtume sala sallama atapohukumu hakim, na miongoni mwa hao katika safu ya kwanza maulama, akajitahidi akapatia, atapata ujira mara mbili, na akijitahidi akatoa fatwa akakosea, anaupata ujira mara moja. Sisi hatuzungumzi na wale jambo lao lishakwisha, wale ni maulama wana ijtihad, vyovyote itakavyokuwa wana nasibu ya ujira. Kama wamepatia wana ujira mara ngapi? Mara mbili. Kama wamekosea wana ujira, hawalaumiwi, hawatuhumiwi. Msitugeuzie maudhui bwana, sisi tunazungumza na nyinyi, sisi ambao hatujafikia kwenye rutuba ya ijtihad na mashehe zetu ambao hawajafikia kwenye daraja ya ijtihad, kiasi ambacho sasa wao pia na wenyewe wanaingia kwenye mlango wa kusamehewa kwa sura hiyo. Tunakataza kufanya taklid, kufuata kauli za hao mujtahidun, ima wakati mwingine wameacha nasi, wameacha dalili, alafu natulazimisha kama tunavyolazimisha wakati mwingine na watu matarika, watu bid'a, maikhwan, tunaposema kwamba itikadi hii ni itikadi mbovu, ni itikadi ya kiashaira, tunalazimishwa basi na Imamu Nawawi, manake ni mubtadi. Simeelewa maneno. Sasa msifanye kama wanaofanya hawa bwana. Sisi tunazungumza na nyinyi, msitugeuzie maneno kwamba kwa hiyo Sheikh bin Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen ina maana hana elimu, wewe ni daraja yake, uko sawa na yeye, hauna adabu na hao. Sisi tunazungumza na nyinyi ambao mnafuata kauli hizo za maulama, wale jambo lao linajulikanwa, wana daraja yao bwana na nasibu yao katika hali zote mbili, kwa sababu walifikia rutuba na daraja ya ijtihad. Sasa msigeuze maneno kutupeleka kule. Huu ni uchochezi wanaofanya kama wanaofanya baadhi ya watu wa bid'a. Sisi tunazungumza kwamba itikadi hii ni ya kiashaira, ni itikadi ya bid'a, tunalazimisha kwamba basi Ibn Hajar ni mtu wa bid'a, kwa sababu Ibn Hajar anasemaje?
Sababu Ibn Hajar ana kauli hiyo, si ndio hivyo? Sasa Ibn Hajar sisi hatueni, sisi wale wana nafsi, wana makamu yao, wana mazungumzo maalum kuzungumzwa wao. Shida ni sisi muqallidun, tunaofanya taklid, kufuata kauli za mashekhe na maulama ambao ni mujtahidun, lakini katika maarad, katika viwanja vya kuonekana kwamba hawakuendana na dalili, alafu tunalazimishwa kwamba kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuwakosoa kina Sheikh Uthaymeen kama alivyosema hapa, yeyote anayekuja baadaye hawezi kukosoa kauli yake kwa sababu yeye ni mujtahid. Kwa sisi hatujakosoa maneno yake, tumethibitisha kwamba Sheikh Uthaymeen alisema hivi, lakini kauli yake ya mwisho ni hii, wakati taqaddama hadha, haya yameshatangulia. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni masala ya hoja na dalili. Lakini sambamba na haya ninayosema, kuna haja ya kurejea huko nyuma katika sauti zetu, nisikilize kwa uadilifu na insaf, pasina ya chuki. Hata kama utahisi kuna wakati labda umeguswa na ukaashiriwa, labda kwenye mapicha uliojichukua ukiwa kwenye hafla mahala fulani, hata kama utahisi hivyo, jaribu kuto kuingiza hisia ndani yake. Ndio maana mwanzoni kabisa nikasema Allah ajalie katika mazungumzo yetu yasiwe ni kujinusuru nafsi zetu, kwa sababu pia katika mtihani makamu kama hizi za rudud na bayanat, ima kati ya asalafiyin katika masaili kama haya ambayo hayamtoi mtu katika manhaji, hayapelekei tuweke wala na bara tukachukiana, la. Hata ikitokea safari ya kuja, tutakuja katika markazi hiyo, tutasalimiana, lakini nikashi inakuwa ipo, majadiliano ya kielimu inakuwa yapo, lakini pawepo na uadilifu. Usije ukaingiza swala la kuinusuru nafsi. Lakini turejee katika sauti zetu zile za nyuma, kwa sababu unaona kama tunapata tabu, maneno haya haya yanazungumzwa tushayazungumza kule nyuma. Kwa hiyo turejee kwenye maneno ya Sheikh Muqbil mathalan, anapotoa nasaha kwa ashabab na kuwaambia ashabab kwamba jambo hili la taswir na mamovie camera msikitini ni munkarun adhim, ni munkar mkubwa, na akasema mkiweza kuvunja vunjeni kamera zitakazoingizwa ndani. Maneno makali sana haya. Lakini pia mkiweza kumtoa anayefanya hivyo, kama hakuna fitna fanyeni. Mahala pengine nasema jambo hili ni munkarun adhim, asimame kila anataka kufanya muhadhara, aweke mwenye kurekodi mbele yake na kifaa cha kurekodi mbele yake ili arekodiwe jambo hili ni munkarun adhim. Nasema ni munkarun adhim, ni munkar. Na maneno mengine ambayo tumeyasema huku, kurejea tena hakuna haja hapa, lakini nasaha ni kwamba hebu yakasikiliza ile maneno kwa uadilifu. Tunarudi pale tusema kwamba mambo hayapimwi na haki haipimwi kwa watu, kwa sababu yuko fulani pale, yuko mwanachuoni fulani, basi ile ndiyo haki. Wewe nani wewe? La, haki inapimwa kwa sheria, mizani ya sheria. Qala Allah, qala Rasul. Wewe usije ukaangalia kwa sababu Sheikh fulani yuko hapa, ijapokuwa unalazimishia kwamba maukifu yetu sisi ya tajwizi taswir, kujuzisha taswir ni ya Sheikh Ibn Uthaymeen, unalazimisha. Lakini tunakunasihi pia kwamba haki haijulikani kwa kuangalia ni kina nani wamesimama pale. Haki inajulikana kwa kutazama dalili. Wajibu wa nne katika maneno yake haya ambayo nimeyataja hapo ni kama nilivyosema kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, huyo ambaye umesema yeye amesema masala ya taswir masala ijtihadia, na ukasema kwamba nyinyi msimamo wenu wa tajwizi taswir mwategemea fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Tunasema kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi fatwa yake ya mwisho na kauli yake ya mwisho ni kuzikataa taswir za photograph, taswir aina zake zote ila zile za dharura. Na hilo tulilifanya, tulibainisha hili, tulitaja kauli hizi, tukataja fatwa mbili za Sheikh. Sasa sielewi ni namna gani mtu anajikalifisha Kutaka kupindua ukweli na uhalisia na hoja za msingi kwa ajili ya kuhalalisha kile ambacho anakipenda yeye. Kwa hivyo kipengele cha kwamba miongoni mwa madhara ya kufuata hawa za nafsi na matamanio ni kupondoka na usawa. Yaani unauacha usawa hivi hivi na unauona, umeujua ukauacha, lakini pia ukakosa uadilifu. Kama hapa hivi tunaona al-akha amekosa uadilifu kabisa. Yeye anasema mawkifu yetu ni mawkifu ya Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine, na Sheikh bin Baz, anamtaja Sheikh bin Baz, sitakuja katika majalis hapo mbele. Kwa hivyo hawa ni kitu kibaya sana. Ndio maana maudhui yangu nimeanza hivi na aya hiyo niliyoitaja hapo mwanzo na maneno ya Asidi rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa hivi ni saa 2 na ndio niko katikati kwenye majlisi hii ya kwanza, na wakati mwingine tunahofia kukata zile durusi tunazoendelea nazo kushughulika na mambo haya, lakini sasa tunafanyaje? Sasa mimi nadhani tutaangalia ikiwezekana darasa ya asubuhi pia tuiminye darasa ile, tuendelee na majlisi hizi ili tumalize, tuendelee na durusi zetu, sababu nahofia sana kukata darasa na mtiririko wake ambao tunaendelea nazo kila siku, lakini kuna wakati kunakuwa hakuna budi kufanya hivyo. Miongoni mwa maneno yake tuchukue kidogo hivi aliyoyazungumza wakati anakosoa mihadhara yetu, anasema hivi: haikuwa kauli ya baadhi ya mashekhe ni hoja juu ya baadhi, labda kwa kuwa hawa wamesema masala ya si ijtihadia. Haikuwa kauli ya baadhi ya mashekhe na maulama ni hoja kwa hawa, yani wanaosema taswir ni jaiz, yafaa, taswir za photograph yafaa, haiwezi kuwa kauli yao ni hoja kwa hawa, na hawa wanaosema ni haramu haiwezi kuwa hoja kwa hawa. Simeelewa maneno hivi? Sasa hoja itakuwa nini? Hoja itakuwa ni nini? Mnaweza kusema? Yaani yeye anasema maneno ya hawa tuliwashikilia sisi. Angalia sasa mafumu hiyo, Ndio pale nikasema wao wanaelewa kwamba sisi tumesimama mahala tu waliposimama maulama. Kwa hiyo hoja za hawa maulama mliosimamia nyinyi huko haziwezi kuwa ni hoja kwa hawa wanaohalalisha taswiri. Sasa kama ni hivyo basi tutasumbuana sana. Lazima turudi kwenye msingi ule ule kwamba hoja kwa hawa ni dalili. Sisi tunataka tuangalie hawa wametumia dalili gani na hawa wametumia dalili gani. Hoja zao hawa ni 1, 2, 3, 4, 5, na kushamiri kwake na kuenea kwake lugha yake ni hii na hii na hii. Basi tunachukua kauli za maulama zenye hoja na dalili ndani yake, tunaziacha hizi huko. Na hata tukiwaambia watu kauli hizi sio za sawa, hatutohesabika kwamba sisi tunawakosea heshima maulama. Hilo litafanywa kama alisema Ibn Rajab, litasemwa na mtu ambaye ni mjinga, amekubui katika taklid. Yeye ni kufuata tu kauli za maulama, yeye haangalii dalili za semaji. Hao ndio wanaweza kututuhumu hivyo. Kwa hiyo kama ni hivyo, jawabu ni kwamba hakuna tiba kwenye haya isipokuwa ni dalili peke yake. Hoja za hawa zitakuwa ni hoja kwa hawa, au maneno ya hawa yatakuwa ni hoja kwa hawa muda wa kuwa yana dalili na hoja ndani yake. Na ndio tulikuwa tunajaribu kufanya kila tunapozungumza, tunasema angalia huyu ametaja dalili hizi hizi, na huyu pia akasema angalia dalili hii hii kataja, ili ujue.
Kwamba tunapakusudia wapi, lakini kujikalifisha kwa maneno kama haya kwamba maneno ya hawa hayawezi kuwa ni hoja kwa hawa na baadhi ya mashaikh maneno hayawezi kuwa hoja kwa hawa. Kwa hiyo kwa maana sasa hasili yake nini? Mbele akasema kwa hivyo wewe chukua kauli ya hawa na sisi tuchukue kauli ya hawa. Mushkila uko wapi? Unaona tija yake eh? Kwa hivyo wewe Abdul Abbas Soloka chukua kauli ya hawa na sisi tuchukue kauli ya hawa. Mushkila uko wapi? Maana hakuna tatizo, sikuchagua tu, kila mmoja achague anachokiona yeye. Sasa tukienda hivyo tutafika? Hatuwezi kufika. Ndio maana nasisitiza kwamba kila unapotoa kauli ya alim kwenye masala ambayo kuna mzozo, jitahidi kuangalia hoja wanazozitumia hawa ni zipi na hawa hoja wanazozitumia ni zipi, na lugha iliyotumika na istithnaati zipo au hazipo. Hii ndio ilmu. Ama kujikalifisha maneno tu hivi farik kama wanavyosema Al-Fauzani, hiyo sio elimu. Sasa wewe ndio hivyo, tunasakamwa na kupewa vitisho na maneno ya kulazimishiwa. Kuna mwingine atakuja kuyataja huko mbele maneno ya kulazimishiwa kwamba sisi tumewahukumu kwamba wanaosema kwa itlaqi masala ijtihadia hivi na hivi hawa hawana fiqh. Tumenukuu maneno ya Ibn Qayyim pale kwamba anayesema hivi hasemi mtu ambaye ni faqih mwenye maarifa. Ikatuhumiwa kwamba unaona dharau zake Soloka na mfano wake. Nukuu maneno ya ulama. Mbaya zaidi, angalia hawa hajasema nimetegemea wapi. Wanasema hawa ni kitu kibaya sana, ni sumu, kama anasema yeye ni da, anasema hawa ni daun tena zaidi. La hakadha au ma hakadha turadu al-ibliyasat. Sisi tukwambie tu hivi, mazingatio ni dalili, sio kila mtu achague kauli yake. Tukienda hivyo tutaharibu dawa, na Uislamu hauko hivyo. Hili tumelizungumza huko nyuma, na ndio maana maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan akasema kinachozingatiwa panapotajwa khilafu kwenye masuala ya tafsiri na mengine, dalili iko wapi, iko na nani, mwenye dalili ndio kwenye haki. Sheikh Ubaid al-Jabiri pia Lujnatu Daima wal-Ifta wasema masala ya taswir hizi za photography, taswir za video na kadha zinaingia kwenye uharamu kwa sababu ya dalili hizi na hizi na hizi. Wewe inapaswa kuwapinga ambao wako upande mwingine. Nitakuja kutaja huko mbele. Sasa kuna masala ya ijtihadia, wazungumza yeye anasema hivyo. Kisha maelekezo haya yatakuja hapo mbele. Nikichukua muda mrefu sababu nawahurumia waumini, nitakuwa mdhaifu kwenye maelezo, lakini angalia hiki kipengele kama naweza kukimaliza, nitakifanya asubuhi insha Allah taala, wala sitakimaliza. Billahi tawfiq. Tukichukua siku tatu siku nne inatutosha kabisa. Tuendelee na durusi zetu na subra ifanyike, na hii ni katika elimu pia, wala hakuna shida. Wale ni wenzetu, sisi ni wenzao, hakuna wala na baraa ndani yake, hakuna kubidishana kwamba wale ni watu wa bid'a. Hiyo haipo. Lakini yote hii ni kutaka kufika katika kile kilele cha qala Allah qala Rasul, na nasaha zipatikane katika hayo. Sala tu ya kielimu, wala hakuna. Kwa tuishieni hapa.